Karibu.
Aya, Nakuru oye! Kama uko hapa na unaamini Ruto lazima aende nyumbani, beba mkono tuone. Asante. Sasa babu, mimi am comfortable speaking here. Allow me to say one thing, babu, 2 minutes. Watu wa Nakuru. Nakuru has been the boiling point of Kenyan politics. Wakati Nakuru inaamua, Kenya zote imeamua. Na Nakuru imekuwa katika liberation of this country. Mnajua tuko na ukombozi mara tatu imefanyika katika nchi ya Kenya. Ukombozi ya kwanza iliongozwa na Jomo Kenyatta, Bildad Kaggia, Achieng' Oneko, wakafukuza mabeberu wakaenda. Ukombozi wa pili iliongozwa na Kenneth Matiba, Charles Rubia, wakaleta ile inaitwa multipartyism, KANU ikaenda. Ukombozi wa tatu ikaletwa na Raila Odinga. Nakuru, Nakuru, ukombozi wa tatu ililetwa na nani? Ukombozi wa tatu ililetwa na Baba Raila Amolo Odinga. Nakuru sasa tuko katika ukombozi wa nne, na hii ukombozi ni wa kuokoa uchumi wa taifa. We are just responding to our generational duty of economic recovery. Nakuru, mko tayari kutuunga mkono tulete ukombozi wa nne? Mko tayari? Wale wako tayari tuone kwa mikono, tuone kwa mikono. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Caleb Amisi. Sasa nataka niite mwanaume kamili pia ambaye anatoka kule Kisii County. Huyu mheshimiwa anapigania haki ya wananchi wa Kenya. Mheshimiwa kila siku anapigania haki ya watu. Mwenyezi Mungu akuongeze afya na uishi milele. Mheshimiwa Richard Onyonka.
Hamjambo. Nataka mnisikize kwa sababu mambo nitakayosema ni mazito kidogo, dakika 2 tu. Jambo la kwanza, Osotsi, pole. You see, when I went to Kisumu, they threw stones at me. I didn't tell anybody because they were targeting Babu. Because Babu's car is white. Sorry about what happened. But the people of Nyanza are not like that. Ukombozi wa nne wa nchi hii utaletwa na wanafunzi na walimu wale walifanya kazi na Raila. I want to tell William Ruto this today. And I saw my friend Aaron Cheruiyot saying that some of us are crooks. Aaron Cheruiyot, you people are thieves, you are killers, you are monsters, you are abusers, you steal sugar, you steal cement, you steal everything. Kenyans are tired of your nonsense.
Hey, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Si mmesikia maneno? Wamama ha. Warembo.